Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ndio mara ya kwanza kufika hapa. Tambulishe na zungumza dakika 2. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu Prophet Dominic Mndeme, naitwa Paulo Wilbard John na ninatokea Kilimanjaro
Amina. Amina.
na nahudumu kanisa la TAG ambalo liko Kilimanjaro. Lakini kwa sasa toka mwezi wa kwanza niko chuo cha Biblia ambacho kipo Mpigi Magome, na tarehe 15 mwezi wa 8 ndio tutakuwa na mahafali ya kumaliza.
Amina. Amen.
Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana, mkipata kibali muweze kukaribia pamoja na mtumishi wa Mungu, nitafurahi sana kuwaona. Kuna kitu nataka niwaambie hapo, Ezekiel 22:30. Kama kuna mtu amepata anaweza hata akanisomea tu mara moja tuweze kumaliza. 22 Ezekiel ule mstari wa 30. Unapowazuru wengine, yani maana yake unapowatembelea wengine kuwaponya, unapowafungua, unapowatembelea wengine kuwafungua, usinipite, kwa sababu inajulikana kwamba hakuponya kila mtu, ila alimponya aliyekuwa na haja ya kupona. Kwa hiyo kama una haja ya kupona ndipo utapona. Na ndio maana wengi wanaondoka na vifungo vyao, maana yake hawana haja ya kupona. Maana yake wanakuja tu, ngoja tu niende, hawana imani, ngoja tu niende tu, nikasikilize sikilize nirudi zangu. Kuteseka sio sehemu ya mwanadamu. Mungu hakumleta mwanadamu ili ateseke.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Sawa sawa. Maana yake mtoto wa mfalme naye ni mfalme. Yaani vile anavyomiliki mfalme na watoto wake lazima wavimiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Na sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa mfalme. Kumbe na sisi tunatakiwa tumiliki hivyo. Nchi ina mambo mengi, ina maana nyingi. Kumiliki, kuwa na kibali cha afya, magonjwa sio sehemu ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Unashangaa wanasoma, wanapata elimu nzuri, wanabarikiwa. Maana yake kuna watu wamepigwa mstari kwamba hapa hamtavuka kiuchumi, hamtavuka kwenye afya, hamtavuka. Yaani hujawahi kuona watu wanafanya biashara ile ikipatikana tu magonjwa yamerudi. Yamekuja magonjwa, hela yote uliyopata inaenda kule. Umepambana umepata hela, mara unasikia kuna mtu kafa, unapeleka kule. Maana yake kuna mtu amepigwa mstari kwamba hapa hamtavuka, kwamba lazima ufute mstari uliopigwa bwana adui kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tunaenda kuahirisha ibada hii, tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu. Mwambie Mungu, nimekuja mahali hapa naamini nimebadilishwa, niondoke na mabadiliko yote ambayo nimeyapata siku ya leo. Na muombe akupe kibali cha siku ya Jumatano tena kuweza kuhudhuria ibada mahali hapa. Naweka ukuta kwenye maisha yake, ukuta katika ulimwengu wa giza, kwamba giza halitawaona bali nuru yako ikawaone. Bwana Yesu katika Yohana 8:12 anasema yeye anifuataye mimi hatakaa gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Wewe ni nuru, ukawe nuru kwenye maisha yetu. Baba Mungu, hata wale ambao wanatamka maneno ya giza, Baba Mungu, wakaone jinsi tunavyotembea katika nuru, na wao wakakuamini, ili nao wakafunguliwe, ili nao siku moja, siku ya kuja kutuchukua, tukashiriki pamoja nao katika ufalme ujao. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.